Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Jacqueline alikuwa amesimamishwa na vijana watatu kule polini akiwa anarudi nyumbani kwao wakihitaji kumbaka. Na ndipo Jacqueline alipouliza, kwani mkiangalia hapa nyinyi mnaweza mkakimbilia wapi? Wale jamaa walistaajabu kujiamini kwa yule mwanamke na kujaribu kuangalia kila upande wakihisi kwamba kuna mtu amekuja naye mara pale, ndio maana anajiamini. Walipoona ya kwamba hakuna dalili ya kuwa na mtu, waligeuza macho tena upande wake na kumwangalia. Alichoambia ni kwamba poleni sana, maana mtakachokipata leo lazima kesho mnitafute tena. Nini kilitokea? Ni baada ya kuachia tabasamu la ajabu ambalo hakuna hata mmoja aliyewahi kuliona. Kiukweli usingeweza kutambua kama yule binti alikuwa na tabasamu au amekasirika. Kilichowatokea vijana hao, wewe ungana nami katika sehemu ya tatu nitakusimulia. Kumbuka hii simulizi ni Dada Mdunguaji, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu, mtunzi akiwa ni Eddie Gambogo ambaye unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake ya simu 0717 924 403. Lakini msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu 0677 062 012. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare ili kuendelea kwa pamoja katika simulizi nzuri iitwayo Dada Mdunguaji. Wale vijana watukutu walitulia kwa muda kidogo wakishangaa lile tabasamu la ajabu, na kabla hawajashtuka akamwona Jacqueline Nyati akigeuka alikotoka, yaani upande wa mji ambako alikuwepo mwenzao mmoja ambaye ni Majaliwa. Kisha akatoka mbio kumfuata Majaliwa ambaye alikuwa haelewelewi, maana alitarajia kuwa yule binti Jacqueline angeanza kuangua kilio cha kuomba msaada, tofauti na alivyomuona akimbia kwa spidi moja ya kimbunga, mpaka Majaliwa anapata wazo la kwamba kinachofuata ni hatari kwake. Alishuhudia Jacqueline analuka juu na kutua karibu yake, akienda sambamba na ngumi nzito iliyotoa usoni mwake na kumfanya aone giza lenye nyota nyingi nyingi za kijani sambamba na maumivu makali. Na hata kabla hajakaa sawa, Majaliwa alijikuta akifyatuliwa miguu yake kwa mtama wa nguvu uliomfanya akajikuta akiwa hewani kwa sekunde kadhaa, na kabla hajatua chini alikandamizwa kwa teke la uso. Mpaka hapo wakina Festo na Kadodo walijua ya kuwa wanayepambana naye sio mtu wa kawaida, yani ni tofauti na sura yake ya uzuri wa kuvutia. Jacqueline alikuwa ni mwanamke katili sana. Hapo Kadodo na Festo wakaanza kukimbia kufuata barabara kuelekea nyumbani kwa kina Jacqueline, lakini hawakupata nafasi ya kukimbia kwa sababu walimshuhudia Jacqueline akiwajia kwa spidi ya ajabu na kuwapiga vikumbo vikubwa vilivyoenda kuwatupia pembeni. Kisha kilichofuatia hapo ni kichapo kikubwa sana ambacho kilisababisha mzee wake Nyati aitwe kituo cha polisi akiwa na mwanaye siku ya pili saa 4 asubuhi. Mzee Nyati aliwasili kituo cha polisi cha wilaya pembezoni mwa uwanja wa mpira wa Majimaji. Aliingia ndani akiwa na binti yake, binti mrembo sana. Akaelekezwa ofisi ya OCD. OCD Luka Nyamakena alikuwa amekaa kwenye kiti chake mbele ya meza kubwa yenye vikorokoro vingi ikiwepo na bendera ya taifa, simu ya mezani, peni, makaratasi na mafaili mengi. Kwenye visehemu walivyokuwa wameandika in, out na pending. Mbele yake kulikuwa na watu sita, wote wanaume, watatu wakiwa ni vijana watu wazima wenye umri wa kulingana na Michael Nyati, wakionesha ni watu wenye uwezo kifedha lakini wasingelimfikia mzee Nyati. Pia walionekana vijana watatu wakiwa wamevimba nyuso zao, pia wamefungwa bandage karibia mwili mzima, wakiwa na magongo ya kutembelea mikononi mwao, na mzee Nyati akiwa na mwanae wakaingia na kusalimia. Samahani bwana mkubwa, hawajakwambia kwamba nina wageni humu ndani? Aliuliza OCD Nyamakena kwa rafuzi ya Kikulia. Nimeelezwa hapa mapokezi kwamba nije moja kwa moja kwako, alijibu kwa sauti ya utulivu mzee Nyati. Okay, haina ubaya. Unajua kuna kijana mmoja mwanafunzi amefanya uhalifu hapa na ndio tunamsubiri kwamba aletwe na mzazi wake. Ni kama unavyoona hapa, yani hapa hawa watoto wameletwa hapa kwa msaada wa polisi. Hawezi hata kutembea yani. Akatulia kidogo kisha akawaza jambo OCD akamtazama Jacqueline. Kwa nini msiwe kama mwenzenu huyo? Hata muonekano wake anaonekana mpole sana, alisema OCD Nyamakena kabla hajainua uso wake na kumuuliza mzee Nyati. Okay, tatizo nini? Au linamhusu binti yako? Hapo mzee Nyati alijikoza kidogo na kuwatizama wazee wenzake ambao walionekana wamekunja sura zao kwa hasira, wakionyesha kuwa wana hamu ya kumwona mhalifu aliyewachakaza vijana wao. Samahani kwa kuchelewa mzee wangu. Mzee, mimi ndo mzazi mnayenisubiria.
Wote mle ndani kasoro wale vijana watatu walimtizama mzee Nyati kwa mshangao na hasira kali, kisha wakamtazama binti yake. Umeona sasa mzee ulivyo mkorofi? Sasa mbona wewe kijana wako umemwacha? Na usije ukaniambia kuwa amekimbia nyumbani. Aliongea OCD akionyesha hasira usoni mwake. Hapana mheshimiwa, ni kwamba kabla mzee Nyati hajamaliza, mzee mmoja kati ya wale wazee watatu alidakia kwa jazba. Huyu acheze na damu yangu, ikiwezekana alale rumandi mpaka kijana wake apatikane. Hapo akadakia tena mwingine akionekana mwenye hasira kupita wote. Tena sikubali kabisa. Watoto wao wakipigwa wao kwanza ukimbilia polisi, tena na kudai fidia, lakini wake wanamficha. OCD alikaa kimya akiwatazama wale wazazi wakimshambulia kwa maneno mzee Nyati ambaye alikuwa ametulia akiwaangalia wale vijana huku akitabasamu. Hakuonyesha wasiwasi zaidi, alionekana kukubali kiwango cha mwanae katika mapigano. OCD aligundua kitu usoni mwa mzee Nyati. Okay, hebu tulieni kwanza. Wote wakatulia kutokana na kauli ya OCD. Haya, we mzee, tueleze umemwacha wapi kijana wako? Huku akionyesha mwenye tabasamu pasipokuwa na wasiwasi wowote, mzee Nyati akaongea huku akimwonyesha mwanae Jacqueline. Mimi na mtoto mmoja tu ambaye ni huyo hapa. Hapo ukasikika mguno kutoka wale wazee watatu wakionyesha kupinga kauli ya mzee Nyati kwamba zilikuwa ni mbinu zake za kumwokoa mwanae. Mchezo wa kitoto huo. Mmoja wao aliongea kwa jazba. Unaweka na unachokisema mzee wangu? Aliuliza kwa mshangao OCD ambaye naye aliona ni mazingaombwe yanakaribia kutokea ofisini mwake. Ndio mzee wangu, alijibu Nyati kwa sauti ya upole kabisa. Na huyo Jackie, sijui Jackson, sijui nani, ni nani wako? Aliuliza OCD, na wale wazee wote wakatulia macho yakimwelekea mzee Nyati huku tabasamu ikiwa imetawala nyuso zao wakizani wameshamkamata kwa uongo wake. Sina mtu nyumbani kwangu anaitwa Jackson ila na binti yangu huyu ambaye anaitwa Jacqueline. Aliongea Michael Nyati kwa sauti ya upole kama kawaida yake tokea ameingia hapa ndani, akiwaacha wale wazee wakodoe macho kwa asili wakizani wanachezewa mchezo wa kiuni. Wakataka kuanza kuongea lakini OCD Nyamakena akamtazama yule binti, kisha akawatazama wale vijana. Eti nyie, huyo Jackie ndo huyu? Wote wakaitikia kwa vichwa wakionyesha kukubali, maana hawakuweza kuongea, midomo yao ilikuwa imevimba sana. Hapo OCD aliangua kicheko cha kejeli vibaya sana. Yaani nyie manunda mnapigwa na huyu binti? Aliongea OCD, alafu akaendelea tena kucheka na kusababisha wale wazazi na wao wacheke kicheko cha uchungu. OCD alimuomba Jacqueline aelezee ilivyokuwa na akaelezea jinsi walivyomvizia kwa lengo la kumbaka, lakini kilichowapata ndicho hicho kinachoonekana. Pole kwa usumbufu baba Jackie, unaweza kwenda na mwanao, alisema OCD akimwambia mzee Nyati, kisha akamwambia Jacqueline, wakirudia tena waongeze, wasiwezi hata kufika hapa polisi, wabakaji wakubwa hawa. Alimaliza pia akawatimua na wale wazazi akiwaambia, hembu bebeni hiyo mizigo yenu, muende sehemu ambayo mnadhani kwamba wanaweza kuwasaidia. Basi huyo ndo Jacqueline bwana. Hayo ni baadhi ya matukio ya kinyama aliyowahi kuyafanya Jacqueline, na baada ya kumaliza kidato cha 4 alianza kufundishwa namna ya kutumia silaha. Kwanza alianza na bastora, akifuatiwa na silaha zote za kati kuanzia SMG, AK47, Uzi gun, LMG, Mike Garelli na mwisho akamaliza na Magnum Sniper Rifle yenye uwezo wa kumpiga mtu kwa umbali wa kilomita 2. Hii ni silaha ya kudungulia kutoka mbali. Pia licha ya kuwa na uwezo wa kutumia mikono na miguu kupigana, pia alikuwa na uwezo wa kutumia silaha za jadi kama visu na vinginevyo. Yaani chochote kilichopo mkononi mwa Jacqueline kwake huwa ni silaha tosha. Mpaka anamaliza kidato cha 6, Jacqueline alikuwa ana mbinu 1000 za kuua pasipo kutumia bunduki. Hiyo ni kwa mikono yake tu. Sasa leo ni wiki ya 3 yuko hapa Dar es Salaam, na leo ndo siku ambayo amedondosha windo lake la kwanza kati ya 6 aliyotumwa kuwamaliza. Siku zote Jackie alikumbuka kwa baba yake alimsitiza kutojihusisha na mapenzi, na kitu kilichosababisha Jacqueline kuwafanya wanaume ndo maadui zake wa kwanza pale wanapojaribu kumtongoza. Miezi mitatu nyuma ya leo, baba yake alimuita Jacqueline na kumweleza jukumu lililopo mbele yake ni kulipiza kisasi. Alimsimulia tukio lililomtokea mwaka 1988 huko Nyiragongo nchini Kongo. Ni baada ya kufanya uchunguzi na kufahamu wabaya wake wapo hai na shughuli anazozifanya, akianza na afisa mteule Chilumba ambaye alikuwa mchungaji wa kanisa moja la kilokole mjini Dar es Salaam maeneo ya Luguruni. Sasa ni mwezi mmoja tangu Jacqueline alipoingia Dar es Salaam kikazi zaidi, na moja kwa moja alifikia katika nyumba ya wageni iliyopo karibu na nyumba za polisi mtaa wa Rozana, akijifanya ni muumini wa kanisa la mchungaji Chilumba.
Alihudhuria mara mbili kwa kichunguza ratiba ya mchungaji Chilumba na tabia yake. Akagundua mchungaji alikuwa na tabia ya kupenda wasichana, huwarubuni kwa janja ya maombi kisha anafanya nao mapenzi, na ndipo alipoomba kukutana na mchungaji. Jacqueline alipata nafasi ya kukutana na mchungaji. Mchungaji Chilumba akaingiwa na tamaa, akaomba kukutana na Jacqueline ambaye alimdanganya mchungaji Chilumba kuwa anafanya kazi kwenye ofisi inajihusisha na utoaji wa mikopo kwa kina mama wajasiriamali zilizopo Manzese kwenye jengo la Kamanga Plaza. Wakapeana miadi siku ile ya Jumatatu saa 4 asubuhi wakutane Kamanga Plaza, ambapo haikuwa kazi ngumu kwa Jacqueline kumdungua Chilumba kutokea jengo la pili. Sasa Jacqueline alikuwa amejilaza ndani ya chumba chake alichokuwa amekodi pale Mapambano Bar. Akachukua simu yake ya kisasa akabonyeza namba na kupiga. Alisubiri kidogo kabla ya kuanza kuongea. Kazi tayari baba, aliongea Jacqueline kwa sauti ya chini. Nimeona kwenye TV. Kuanzia sasa kuwa makini sana. Wakati natafuta wengine walipo, nikiwapata nitakujulisha. Naamini nitawapata mapema maana tumeshawachokoza. Jacqueline alipomaliza kuongea na baba yake alijilaza tena. Hapo yakaanza kumjia mawazo yule kijana mlevi aliyemgongea saitimira yake na kumsamehe, ambaye alimsikia kwa midomo yake akidai kwa yupo tayari kuonga gali kwa yeye mantilie. Na Jacqueline alijikuta akimchukia sana yule kijana, na baada ya kuwaza dakika chache Jacqueline alipitiwa na usingizi. Kituo cha polisi, askari polisi walionekana wakiwa katika pilikapilika za hapa na pale. Huko nako ndani ya ofisi mkuu wa kitengo cha upelelezi, wakuu walikuwa katika mjadala mzito. Ni juu ya tukio la kuuawa kwa mwanajeshi mstaafu anayejulikana kama Mchungaji Chilumba. Baada ya mjadala mrefu sana, wakatoa maamuzi kuwa atafutwe Inspector John David asimamie kesi, maana yeye ni hodari sana wa kuzikabili kesi kama hizi. Masaa machache baadaye, Inspector John alikuwa amesharipoti kituo kikuu akitokea Kigamboni alikokuwa akifanya kazi mwanzo. Alipewa jukumu la kumtafuta muuaji akikabidhiwa magari mawili aina ya Land Rover na askari wapatao 10 wakiwa na silaha aina ya SMG kwa ajili ya kumsaidia. Na kilichowashtua wakuu wa polisi na serikali ni kwamba silaha iliyotumiwa ni kubwa sana, tena ni silaha maalum ya kijeshi, hutumiwa na wanajeshi maalum waliopitia mafunzo maalum ya kivita na ni wauaji wa siri pia. Na taarifa zilipelekwa kwenye makao makuu ya jeshi la ulinzi juu ya kifo cha askari wao mstaafu. Ilishatimia saa 2 za usiku, Jacqueline akiwa amejilaza kitandani alishtuliwa na mwanga wa taa uliowashwa mle chumbani kwake. Aliyafumbua macho yake akakutana na sura za wanaume watatu walioshiba kweli kweli, na kila mmoja akiwa na kisu kikubwa mkononi mwake. Kati yao alikuwepo yule aliyekuwa akiongea na mhudumu wa vyumba, kwa hiyo ni yule aliyetuma ujumbe wa kumtaka kimapenzi. Alipoangalia vizuri nyuma yao mlangoni, alimuona yule mhudumu wa chumba akichungulia, macho yao yaligongana, akamng'onga na akisema, jitahidi na sipigi kelele, fanyeni faster. Aliongea yule dada mhudumu kisha akaondoka zake. Njemba mmoja kati ya wale jamaa watatu alifunga mlango kwa funguo akiweka mfukoni. Wakubwa, naanza mimi alafu nyie mtamaliza, aliongea yule jamaa ambaye alishamfukuzia Jackie toka jana. Jacqueline aliwaangalia kwa umakini sana vijana wale watatu, asijue wamefunguaje mlango wakati aliufunga kwa ufunguo, lakini aligundua kosa alilofanya ni kuchoma ufunguo kwenye kitasa, na ndipo yule mhudumu alipowapa ufunguo mwingine wakatumia kuingilia pale ndani. Jacqueline alitulia kitandani akiwatazama wageni wake kwa umakini sana. Alipapasa kwenye paja lake la kulia na kugusa kisu chake. Hapo Jacqueline akaachia tabasamu kidogo. Karibuni kuzimu. Ilisikika sauti tulivu ya Jacqueline masikioni mwa wale vijana ambao waliduaa wasimuelewe kabisa anachomaanisha yule dada ambaye bado alikuwa yupo juu ya kitanda. Zaidi walishangaa mwanamke hakuonyesha dalili yoyote ya uoga au wasiwasi usoni mwake. Hapo walishuhudia tabasamu la ajabu sana usoni mwa yule dada. Kilichoendelea, endelea kuwa nami, nitakusimulia. Kumbuka tupo katika sehemu ya 3 ya Dada Mdunguaji. Iko hivi. Wakatazamana usoni kwa mshangao na kila mmoja akazani labda yule dada ni jini kutokana na kujiamini na kutoa ile kauli ya kwamba karibuni kuzimu.
Upande wa kijana yule Chapombe. Wakati huo ilishatimia saa 3 za usiku, magari yalikuwa yameanza kupungua barabarani, hasa barabara kuu iendayo Morogoro. Dennis na Mahadhi walikuwa kwenye baa ya Jambo Pub wakiendelea kunywa pombe, na baa hiyo iliyopo pembeni ya barabara ya Morogoro upande wa pili ikitazamana na jengo la ofisi ya Mazao Building. Wacha pombe, muda wa kuondoka umewadia, aliongea Mahadhi huku akisimama na kujipapasa mfukoni mwake, akatoa funguo ya gari. Poa kaka, wewe nenda, wacha mimi nimalizie ya mwisho, tutaonana kesho, aliongea Dennis kwa sauti iliyozidiwa na ulevi. Mahadhi akaanza kuondoka akielekea kwenye maegesho ya magari, akimwacha rafiki yake anakata maji. Yule mhudumu wa nyumba baada ya kuwafungulia wale vijana watatu mlango wa chumba cha Jacqueline alirudi mapokezi na kusikilizia. Akijua kabisa ya kuwa mwanamke mwenzie anabakwa na midume mitatu, alivuta picha jinsi tukio mle ndani linavyotokea. Aliona kuwa yule dada mshamba mshamba atakuwa amekamatwa miguu na mikono, akiingiliwa huku analia kimya kimya baada ya kutushiwa na kisu. Lakini haikuwa hivyo, maana hazikupita hata dakika mbili aliona ule mlango wa chumba cha yule dada ukifunguliwa, kitendo ambacho hakutegemea. Alimuona yule dada akitoka akiwa na mabegi yake mawili kama alivyokuja nayo jana. Yule dada mhudumu hakuelewa kilichotokea. Alimuona dada akija upande wake, alitamani kukimbia, lakini kilichompa moyo ni tabasamu usoni mwa yule dada ambaye alipofika pale mapokezi alimsogelea kabisa, wakawa uso kwa uso wakitenganishwa na meza. Nenda kawafunike mabwana zako. Ni kauli iliyoambatana na kitendo cha ghafla cha mkono yule dada kumkamata mhudumu wa vyumba na kumvuta kwake, akimtandika kichwa cha nguvu kilicholenga katikati ya uso wa mhudumu, kilichompeleka chini yule mhudumu na kumfanya ajishikilie sehemu ya pua iliyoshikwa na maumivu makali sana, huku akianza kuhisi majimaji ya moto yakimchulizika sehemu hiyo. Alipojiangalia alikuwa anatoka damu. Yule mhudumu alijinua haraka haraka sana. Alipoinuka hakumuona tena yule dada. Kwa kitendo kile, dada mhudumu akajua fika kuwa wale jamaa ndani hawapo salama. Akatoka pale mapokezi kwa kijishika pua yake akizuia damu na kwenda kutazama kule chumbani. Kwa nini wale jamaa mwachie yule mwanamke? Aliwaza dada mhudumu wakati akiingia ndani ya chumba kwa fujo. Nusu ajikwae kwenye miili ya wale vijana watatu ikiwa imelala kwenye dimbwi la damu, huku shingo zao zikiwa na majeraha makubwa ya kisu. Na yule dada mhudumu alipiga kelele zilizowafanya watu wote waliokuwa pale baa wakimbilie kule chumbani. Upande wa Dennis alikuwa ameshamaliza bia yake aliyosema kuwa ni ya mwisho. Akanunua katoni moja ya bia za kopo na soda 4 aina ya cola nazo za kopo na kuelekea kwenye gari huku akiyumbayumba. Ghafla alikoswakoswa na gari la polisi lililokuwa liko spidi huku likipiga king'ora. Dennis akatazama lile gari la polisi likiingia kwenye choro za mitaa, akasonya kilevi na kuendelea na safari yake kulifuata gari lake. Alipofika akazibana kwa pani zile soda zilizokuwa chache kwenye mfuko, huku mkono wa kushoto ukiwa umeshikilia bia. Akaanza kuufungua mlango wa gari lake aina ya Noah akiwa anahangaika kulenga tundu la funguo kutokana na ulevi. Ghafla alisukumwa na mtu aliyekuwa anapita njia. Dennis akayumba kidogo kwa soda zikimdondoka. Yule mtu ambaye alikuwa amebeba mabegi mawili akaonyesha busara, akasimama kisha akainama kumsaidia kuokota zile soda na kumkabidhi Dennis. Samahani kaka yangu, ni bahati mbaya. Ilikuwa ni sauti tamu ya kike, na muda wote Dennis alikuwa ameganda akimshangaa yule dada. Kumbe alishamtambua toka akiwa anaokota zile soda za kopo. Baada ya kuliona lile begi dogo jeusi, ni yule dada mama ntilie. Jacqueline naye akadua akimkumbuka huyu kijana. Hey, huyu tena, alisema kwa sauti ya kunong'ona. Wakati huo polisi walishafika eneo la tukio pale Mapambano Bar and Guest House. Kwanza walizunguka eneo lote na kuanza kukagua eneo zima ndani na nje, huku wakiwazuia watu kutoka na kuingia eneo hilo. Waliwaita wahudumu kwa ajili ya kuchukua maelezo, na alipomhoji yule dada mhudumu wa vyumba aliwaambia kuwa muuaji ni mwanamke. Aliwaeleza jinsi alivyokuwa na mavazi yake na mizigo aliyoibeba. Yaani ametoka sasa hivi. Haraka sana polisi waligawana, wengine wakabaki pale Mapambano Bar na wengine wakitoka nje wakijaribu kumfuatilia huyo mwanamke alikoelekea, Wakiwa kwa miguu walielekea kule alikoelekea Jacqueline. Njiani waliangalia kwa umakini kila wanayepishana naye na wakifuata maelekezo ya yule mhudumu. Jacqueline Michael Nyati alimtizama kwa umakini yule kijana aliyemvunjia kioo cha gari mchana wa siku ile, huku mapigo ya moyo wake akimwenda mbio, akimwona yule mkaka akiyumba yumba kilevi. We mwanamke, mbona nina bahati sana na wewe? Jacqueline alitamani kucheka lakini akajizuia. Hebu nisaidie kufungua mlango wa gari, maana mikono yangu imelegea ghafla baada ya kukuona. Aliongea kilevi yule kijana akimwonyeshea funguo za gari Jacqueline. Hapo Jacqueline akaona huyu kijana analeta mazoea, akataka amtwange japo kichwa kisha aondoke zake, lakini wakati akijiandaa aliwaona polisi wanne wakija upande wake wakiangalia kila mtu anayepishana naye. Akakumbuka alipishana na polisi wakati anatoka mapambano baa, lakini sasa wapo kwa miguu tena hatua chache kutoka pale alipo. Hapo Jacqueline akaidaka funguo ya gari kutoka kwenye mikono ya yule kaka na kufungua mlango wa dereva. Kisha akafungua mlango wa dereva na kabla hajazunguka na kufungua mlango wa nyuma na kuingia haraka sana, kisha akaufunga, akimwacha yule kijana mlevi Dennis akimshangaa. Jacqueline akaomba sana yule mlevi asilopoke neno lolote. Ah, kumbe unataka lift? Aliongea Dennis kwa sauti ya kilevi huku akizirushia bia na soda kwenye kiti cha jirani, yani cha abiria wa mbele. Wakati huo nao polisi walikuwa wakikatiza pale walipo, wakiwa makini na silaha zao mikononi. Yule kijana mlevi akaingia kwenye gari kisha akakaa kwenye kiti cha dereva, akawasha gari na kuingiza gia na kuondoka. Akaikamata barabara kuu ya Morogoro, safari ya kuelekea nje ya mji ikaanza. Sasa we mdada, unaelekea wapi? Dennis alikumbuka kama yuko na mtu ndani ya gari. Niondoe maeneo haya, maana mama ninayekaa naye amewatuma watu wanataka kunibaka. Aliongea Jacqueline kwa sauti ya uoga wa kuigiza iliyochanganyikana na wasiwasi wa kweli, maana alihofia mwendo mkali wa lile gari na jinsi dereva mwenyewe alivyokuwa amelewa. Ah, huyo mama ni ndugu yako? Aliuliza Dennis akionyesha dalili ya huruma lakini katika hali ya ulevi. Hapana, mimi nimekuja juzi kutoka Songea, nimekuja kutafuta maisha ndo nikafikia kwake. Jacqueline alicheza na akili ya Dennis. Ala, kwa hiyo sasa hivi unamaanisha huna pa kukaa, si ndio? Aliuliza Dennis huku akizidi kukanyaga mafuta, wakati nao alikuwa anapita mataa ya Ubungo. Ndiyo, sina pa kukaa, ila usijali nitapata tu. Aliongea Jacqueline huku wasiwasi ukizidi kutokana na mwendo wa kijana yule mlevi. Dadangu, sikia nikwambie, wewe usijali. Utafikia kwangu na utakaa kama kwako. Maneno hayo yaliupasua moyo wa Jacqueline na hapo haraka haraka sana mawazo mawili yakamjia kichwani. Moja ni kwamba huyu kijana ameshamtamani, kwake mwanaume anayemtamani ni adui yake. Pili, huyu kijana amemwokoa kwa polisi, pia anaweza kuwa msaada kwake kwa sababu ameshafanya mauaji nyumba ya kulala ya wageni. Hivyo polisi wanaweza kuonyesha msako mkubwa kwenye nyumba zote za wageni. Ikawa ni rahisi kumshitukia au kukamatwa kabisa. Hivyo akaa kwa huyu mlevi itakuwa ni nafuu kwake, lakini itakuwaje endapo atataka kitumbua? Na mkeo je, si ataniua? Aliongea Jacqueline akimtega Dennis ambaye bado alikuwa hamjui jina. Au wapi? Ukiatoka wapi wewe? Aliongea Dennis kwa sauti kubwa ya kilevi iliyomfanya Jacqueline acheke kwa sauti ya chini. Kisha wasiwasi wa kufika salama ulipungua baada ya kuona yule kijana mlevi yupo makini sana na uendeshaji wa gari lake. Sasa walikuwa wanaingia Mbezi mwisho, ndipo Dennis akatafuta sehemu nzuri karibu na baa akapaki gari. Jacqueline alimtizama kwa umakini sana akijua yule kijana mlevi anataka kufanya nini. Dennis akamgeukia Jacqueline ambaye alikuwa amekaa siti ya nyuma huku akiacha tabasamu lake la kilevi. Hapo Jacqueline akaona kuna dalili ya kujeruhi mtu au kuua kabisa, maana alihisi ya kuwa huyu kijana mlevi ameingiwa na tamaa ya kimwili. Je, Dennis anataka kufanya nini? Namaanisha usicheze mbali kwa sababu bado tunaendelea na sehemu hii hapa ya tatu. Lakini wewe unaweza ukahisi kwamba Dennis ana mpango gani kusimamisha gari mara hapa na kisha kumtazama binti wa watu akiwa na tabasamu. Tunajua Jacqueline hapendagi mambo haya. Akijichanganya Dennis basi bila shaka atapoteza maisha. Kilichoendelea, endelea kuwa nami, tuko sehemu ya tatu.
Vipi we mdada, umeshakula? Aliongea Dennis kwa sauti ya kilevilevi. Jacqueline alishusha pumzi kwa nguvu. Ni kweli Jacqueline njaa ilikuwa imemkamata, maana tokea alipokuwa amekula mchana pale Mapambano Bar. Jacqueline akatabasamu kidogo na kusababisha vijishimo vijitokeze kwenye mashavu yake na kufanya sura yake azidi kuwa mzuri zaidi. Kweli kaka yangu, na njaa sana, aliitikia Jacqueline akiendelea kumsoma huyu kijana ambaye aliduaa kidogo akimkodolea macho usoni kabla hajafunua kwenye mkebe wa gari, yani kwenye dashboard, akachomoa noti mbili za 10,000 kati ya noti nyingi zilizomo ndani ya kile kimkebe, kisha akarudisha kifuniko chake, kisha akachukua na kuelekea kwenye ile baa iliyopo maeneo hayo maarufu kwa jina la Full Dose. Najua wadau wengi mtajiuliza kwa nini inaitwa hivyo. Ni kwa sababu ya mambo yanayofanyika mara hapo, yani Full Dose Bar. Dennis alipotelea ndani ya baa akimwacha Jacqueline ndani ya gari. Jacqueline mle ndani ya gari alipandisha gauni lake na kuchomoa simu kwenye kimfuko cha kaptula chake cha jinsi, haraka akampigia baba yake huku akiangalia kule alipoelekea Dennis. Baba, nimeua vijana watatu walikuwa wanajaribu kunibaka, aliongea Jacqueline kwa sauti ya chini yenye tahadhari kubwa baada ya babake kupokea simu. Je, ulionekana na mtu yoyote? Aliuliza baba yake, na Jacqueline alimsimulia tukio zima lilivyokuwa mpaka alipopata msaada kwa huyu kijana mrevi. Okay, sawa. Sasa kajifiche kwa huyu kijana, ila uwe naye makini sana. Hakikisha hagundui lolote kuhusu wewe, aliongea baba yake Michael Nyati kwa msisitizo. Sawa baba. Jacqueline alikata simu na kuiweka kwenye kaptula cha jinsi ndani ya gauni lake hilo chakavu. Mule ndani ya gari akiwa amebaki peke yake, Jacqueline alitafakari sana juu ya huyu kijana mrevi. Kuna mambo machache aliyagundua juu ya huyu kijana. La kwanza ni kwamba huyu kijana anapenda sana pombe, pengine kwa kuwa hakuwa na familia au amesababishiwa na kitu ambacho kimemfanya asiwe na familia. La pili ni mcheshi sana. La tatu ni mtu mwenye moyo wa kutoa msaada na mwenye huruma sana, sababu alijitolea kumsaidia japo hakujua ni kwa sababu gani alimpatia msaada, labda kwa ajili ya matamanio ya kingono au ni ulevi ndio ulimfanya akatoa msaada bila kujua na kuwa na mtu asiyemfahamu. Lakini tokea ameingia kwenye gari mpaka hapo walipofika kuonyesha dalili zozote za kuendekeza ngono, sababu hata maongezi yao yalikuwa ni ya kawaida tu. Ngoja tufike. Akianza ujinga tu na yeye atakiona cha moto, aliwaza Jacqueline. Na Dennis alikuwa anarudi akiwa amebeba mifuko midogo mitatu mieusi ya Rambo, akamkabidhi Jacqueline. Yote ni ya kwangu? Alishangaa Jacqueline huku anapokea. Ndio, kwa sababu sikuuliza utakula nini. Nimeamua kubeba ili kuchagulia mwenyewe utakachokula, alijibu Dennis kilevi kwa kichomoa kopo moja la bia kwenye katoni na kufungua, kisha akagumia mafunda mengi mfululizo. Alafu akaweka sehemu ya kuwekea vinywaji mle ndani ya gari, kisha akaingiza gia ya kuondokea na kuingiza gari barabarani na kukanyaga mafuta kufuata uelekeo wa kibamba kwa mwendo wa fujo kweli kweli. Akamfanya Jacqueline ashindwe kula, akabaki ameshikilia vifuko vya chakula. Upande wa mtaa wa Manzese Tip Top, polisi walikuwa wamezagaa wakimsaka dada mwenye mabegi. Wakati huo nao Inspector Johnson alikuwa anaingia akiwa na askari wake 10 na magari mawili aina ya Range Rover 110 baada ya kupewa taarifa ya kutokea mauaji maeneo ya Manzese karibu na eneo alipotokea mauaji ya mchungaji Chirumba. Asubuhi ya siku hiyo magari yalisimama mbele ya Mapambano Bar and Guest House. Wale askari wakiwa tayari kimapambano waliruka na kujipanga kulizunguka lile jengo la bar, huku Inspector Johnson akiingia ndani ya ile bar akikaribishwa na mkuu wa kituo kidogo cha polisi Manzese na kuwaongoza moja kwa moja kwenye chumba ambacho ile miili ya vijana watatu ilikuwa bado ipo chini. Inspector Johnson alitazama kwa dakika kadhaa huku akijaribu kutafakari hili na lile. Ina maana aliyofanya mauaji ni mwanamke? Inspector Ernest alimuuliza mkuu wa kituo. Ni kwa mujibu wa maelekezo ya mhudumu wa vyumba kuwa aliyefanya mauaji ni mwanamke kutokea kijijini ambaye alikuja hapa tokea jana, alijibu mkuu wa kituo. Yuko wapi huyo mhudumu? Aliuliza Inspector Ernest. Yupo huko pamoja na wahudumu wengine, tumehifadhi kwenye chumba kimoja, alijibu mkuu wa kituo. Na hapo ilitolewa amri ya kuwa aitwe yule mhudumu wa vyumba. Aliitwa yule dada mhudumu wa vyumba. Alikuja akiwa amevimba usoni mwake, damu zikiwa zimegandiana sehemu kubwa ya pua yake na mdomo wake kutokana na kichwa alichopigwa na Jacqueline. Hawa vijana walikuwa wanafanya chumbani kwa mwanamke na mapanga mikononi? Hilo swali halikuwa na jibu kwa huyo mwanamke, maana alijua akisema ukweli na yeye angeozea jela.
Sijui, mimi niliona tu anaingia nikajua kwamba ni wenzake. Inspekta alimuhoji maswali machache yaliyomfanya agundue kuwa yule dada alichukua chumba jana yake jioni akiandikisha jina la Sikujua Saidi, anatokea Bagamoyo, anaelekea Mtwara. Hakuandika kazi wala namba ya kitambulisho. Licha ya kugundua hayo, lakini kuna maswali yalimchanganya sana Inspector Johnson kwamba inaonekana kuwa hawa vijana walikuwa na nia kumzuru huyo msichana akawazidi nguvu. Je, huyo msichana ni nani na ana uwezo kiasi gani cha kuchinja midume mitatu kama kuku? Saa 4 za usiku Jacqueline alikuwa ameshafika nyumbani kwa kijana mlevi. Alikaribishwa ndani na mwenyeji wake mlevi. Jacqueline akiwa pamoja na mizigo yake akaingia ndani huku akiitazama ile nyumba kwa umakini sana. Walifika na kukaa sebuleni. Jacqueline alipona mwenyeji wake akimkaribisha kwa sauti ya kilevi iliyojaa ukarimu, akaletewa maji ya kunywa na kunawa pamoja na soda kwa ajili ya kupata msosi ule aliyokuja nao toka Full Dose Bar. Jacqueline baada ya kulizika na maandalizi ya ukarimu wa mwenyeji wake cha pombe, akaanza kula vyakula vyake kwenye mifuko. Chipsi, mayai pamoja na nyama za kuku wa kukaangwa na mishikaki ya ng'ombe. Jacqueline alikula huku akiendelea kuiangalia ile nyumba kwa ndani ilivyokuwa nzuri na yenye vitu vya thamani na vizuri. Alishangaa kuona yule kijana licha ya kuwa ni mlevi lakini alikuwa amejijenga vizuri sana kimaisha. Dennis muda wote tokea ameingia humo ndani alikuwa amekaa kwenye kochi pembeni ya Jacqueline akinywa pombe zake alizokuwa amezibeba, huku akimwongelesha mwenyeji wake mawili matatu. Kuna kipindi wakawa kimya kabisa, Jacqueline akitafakari machache kichwani mwake juu ya kazi aliyopewa na babake ya kutoa roho za watu sita. Mpaka sasa ni mtu mmoja aliyempoteza, lakini kuna watu wengine watatu tayari wameshamsindikiza mchungaji Chilumba. Baada ya kuwaza itakuwaje mpaka wanamaliza hao watano waliobaki, atakuwa ameua wangapi? Kisha mawazo yake yakarudi kwa yule kijana mlevi. Kwa nini licha ya kuishi kwenye nyumba kubwa kama hii lakini hajaoa na wakati umri unamruhusu? Jacqueline akaamua kuvunja ukimya. Eti kaka, kwa nini hujaoa mpaka leo? Kimya. Jacqueline hakujibiwa, akamtazama mwenyeji wake na kumwona akiwa ameegamia kochi amesinzia. Sekunde chache baadaye akasikia akikoroma. Amepitwa na usingizi. Jacqueline alicheka kidogo kisha akajisemea, mgeni siku ya kwanza analala sebuleni. Jacqueline alitikisa kichwa chake na kucheka kidogo. Jacqueline aliendelea kula mpaka alipomaliza, kisha akatafuta bafu lilipo, alipata, akajaribu kufungua maji akatoka. Jacqueline akaoga haraka haraka kisha karudi sebuleni, akamkuta Dennis ambaye bado alikuwa hajamtambua jina lake mpaka muda ule, akiwa bado amelala vile vile kama alivyomwacha. Alichofanya ni kulinyoa lile begi lake dogo jeusi na kutafuta sehemu nzuri ya kulihifadhi. Alizunguka mpaka akafika kwenye store iliyojaa vifaa vya ujenzi, akalihifadhi humo. Kisha akaanza kuikagua nyumba nzima kwa ndani, akagundua ilikuwa ni nyumba kubwa ya vyumba vinne yenye jiko na sehemu zote muhimu kwa nyumba ya familia. Pia ina milango mitatu ya kutokea nje. Alipomaliza akarudi sebleni, akamkuta mwenyeji wake akiwa amepotea kwenye usingizi akikoroma. Jacqueline akaenda kwenye kochi moja kubwa kati ya makochi ya seti sofa mbili ya kisasa mule ndani na kujilaza akimwigiza mwenyeji wake. Michael Nyati akiwa na mke wake Anita au mama Jackie walikuwa bado sebleni. Mama Jackie akiwa amejilaza kwenye mapaja ya mume wake, macho kwenye TV, wakijaribu kufuatilia habari zilizotokea leo. Alipata kusikia tukio la kuuawa kwa askari mstaafu wa jeshi afisa mteule Chilumba ambaye alijulikana kama mchungaji wa kanisa la Kilokole. Alipata kushuhudia polisi wakitoa taarifa hiyo, wakiahidi kumsaka muuaji mpaka watakapomtia nguvuni. Muda wote Michael alikuwa akitabasamu tu. Hivi Jackie ameshafika huko alikokuwa anaelekea na huyo kijana mlevi? Aliuliza mama Jackie, na bila kujibu Michael au baba yake Jackie aliinua kitu mfano wa simu kubwa mezani na kuitizama, akabonyeza kidogo kisha akamwonyesha mke wake. Inaonyesha ameshafika, ni maeneo ya Kibamba njia panda ya shule. Aliongea baba Jackie akirudisha ile iPad mezani. Na imani atamaliza kazi vizuri, japo vikwazo ni vingi sana maana ameoa vijana watatu waliojaribu kumbaka. Aliongezea baba Jack, na mama Jack naye akadakia. Tena na huyo alijifanya kumsaidia ajiangalie, akileta ujinga wa mapenzi atapotea. Walicheka wote huku Anita au mama Jack akianza kusinzia.
Asubuhi na mapema mida ya saa 12:30 Jack alishtushwa na pilikapilika za Dennis akijiandaa kwenda kazini. Jacqueline alijifanya bado amelala, alikuwa juu ya kochi kama alivyolala jana usiku. Alimwona yule kijana mlevi akiwa amevaa vizuri akijirekebisha tai shingoni wakati akitokea kwenye chumba kimoja cha mle ndani. Akaendea friji na kutoa soda moja ya kopo aina ya cola, ni zile alizokuja nazo usiku. Akainywa kwa kugumia mara mbili mfululizo ikawa imeisha. Jacqueline akamwona mwenyeji wake akichukua kopo jingine la soda kwenye friji, kisha akachukua na makopo mawili ya bia zile alizobakiza jana mezani. Akataka kutoka nje, akaonekana kama amekumbuka kitu. Hapo Jacqueline akamwona akiyaweka yale makopo mezani, kisha akaingia kwenye chumba alichokuwa ametoka mwanzo. Hakutumia muda mrefu akarudi na shuka mkononi. Jacqueline alimshuhudia yule kijana mlevi akimfuata pale alipolala, kisha akamfunika na lile shuka, na ni kweli kulikuwa na kaubaridi fulani hivi. Halafu yule kijana akaingiza mkono mfukoni akatoa wallet na kuifungua, akachomoa noti tatu za 10,000 na kuziweka mezani, akakandamiza na kopo mojawapo la bia, kisha akamwona akiinua makopo yake ya soda na bia na kutoka nayo nje. Muda mchache akasikia mungurumo wa gari likiondoka. Jacqueline akafungua macho yake na kubaki amejilaza juu ya kochi akitafakari machache juu ya huyu mlevi. Hakupata jibu. Akajaribu kutafuta usingizi lakini haukuja tena. Akaamua kuamka, akakunja shuka na kulipeka kwenye kile chumba alichoingia yule kijana mlevi wakati akijiandaa. Jacqueline akakitazama vizuri kile chumba na akagundua kuwa kile chumba ndicho cha mwenyeji wake, japo kilionekana smart kama kilikuwa kitumiki sana. Alitoka mle ndani ya chumba akavua lile gauni lake, akabaki na kikabdula cha jeans na t-shirt. Akaanza mazoezi ya viungo ya kupasha mwili wake na kupiga push up nyingi sana. Akamaliza na mazoezi ya ngumi aina ya Gojo na taekwondo, na alipomaliza akaingia bafuni kuoga. Alipomaliza akaanza kufanya usafi wa nyumba yote, maana ilionyesha kuwa haikufanywa usafi mara kwa mara. Alikagua jikoni akakuta kuna vifaa vyote vya kupikia ikiwemo jiko la gesi na umeme, pia jiko la mkaa na mkaa wenyewe, masufuria ya kila saizi na vitu vingine vingi. Upande wa Michael Nyati alikuwa ameshaamka na alikuwa amekaa mbele ya TV akitazama kipindi cha magazeti. Habari kubwa ilikuwa ni mauaji ya Ibu Kada, mchungaji maarufu wa Uwawa, na nyingine ikiwa ni mauaji kwenye gesti ya Manzese. Habari hizo ziliambatana na picha. Michael aliangalia picha za magazeti ambayo yalikuwa yakipita kwenye TV ile, huku akisikiliza zile habari zilizosomwa kifupi kabisa. Habari moja ilimvutia sana bwana Michael, iliyosema kuwa viongozi wa dini watoa tamko juu ya mauaji ya mchungaji Chirumba. Habari hii iliambatana na picha ya watu watatu wakiwa wamesimama. Alichoweza kukiona ni jina la gazeti, kisha ile habari ikapita. Alitaka kujiridhisha na ukweli wa alichokiona kwenye ile picha, akaagiza gazeti mjini haraka sana. Swali ni je, unadhani Michael Nyati ameshaona neno lake jingine? Basi endelea kufuatilia, kumbuka bado tupo kwenye sehemu ya tatu ya simulizi ya Dada Mdunguaji. Tunaendelea. Wakati huo nao Dennis alikuwa anapaki gari kwenye maegesho ya kazini kwao Manzese, nje ya jengo la mazao. Akiangalia gari la rafiki yake Mahazi kama alikuwa ameshafika, hakuliona, alikuwa bado hajafika. Akashuka kwenye gari akiwa na makopo mawili matupu ya bia alizokuwa amezikunywa njiani. Akaufunga vizuri mlango wa gari lake aina ya Toyota Noah, kisha akapitia kwenye debe maalum la kutupia takataka, akayatupa yale makopo na kuelekea ndani ya jengo. Na muda wote huo alikuwa akimwaza yule dada mama ntilie aliyemwacha nyumbani kwake, huku mpango wake kwa siku ile ikiwa ni kwenda kutoa uzuri ofisini ili akakae na mgeni wake, ikiwezekana ajaribu kumueleza jinsi anavyojisikia moyoni mwake, kwa maana jana hakuweza kuongea naye vizuri baada ya kupitiwa na usingizi, na ukichukulia kutongoza kwake ilikuwa ni kazi ngumu sana, maana toka alipotongoza kipindi upo shuleni, na sio kwamba alitongoza, ni kwamba mwanamke mwenyewe alijilengesha mwenyewe. Dennis akiwa bado anapandisha ngazi akasikia sauti ya Mahazi ikimuita kutokea nyuma yake. Vipi kaka, inamaanisha kuna wakati napaki gari? Aliongea Mahazi huku akipandisha ngazi haraka haraka, nusu ya kukimbia. Ah, nimeangalia gari lako sijaliona, nikajua bado hujafika. Aliongea Dennis huku akisimama akimsubiria mwenzie. Ah, basi hilo natoka tu hapo paki, na mimi nikawa naingia. Nikajua umeniona, ila unamwahi Janet nini?
Wote wakacheka. Janet ni secretary wa bosi wao. Waliongea mengi sana huku wakipandisha ngazi. Ah, ujue leo sisikii vizuri. Nataka nimwambie bosi kwamba nenda nyumbani kupumzika. Aliongea Dennis akimdanganya Mahazi. Alihisi akimwambia ukweli juu ya mantilie angemtania sana na kudadisi mambo mengi tena, pengine angetaka waende wote akamuone, kwa maana Mahadhi hakumuona dada jinsi alivyo mzuri. Ah, au mtunga jana ulikuzidi. Tena hapo ulipo una harufu ya pombe kama umetoka kuongeza sasa hivi yani. Aliongea Mahazi kwa sauti ya chini maana ndio alikuwa akiingia kwenye ofisi yao. Oh, wanaume ndio mnaingia kazini? Walipokelewa na Janet, secretary wa bosi wao aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha kuzunguka mbele ya meza kubwa yenye kompyuta na makabrasha kadhaa, huku TV kubwa ikiwa kwenye kona moja ya chumba kile kikubwa cha mapokezi. Leo kijana wako amewahi eh? Alichombeza Mahazi sababu alijua kuwa siku zote amekuwa akimshobokea Dennis, lakini Dennis hakuwa tayari kusawazisha. Nimeona tena leo Dennis amependeza sana yani. Nitampa ofa ya lunch mkirudi. Alibwabwaja Janet akiendelea kuweka vitu vyake sawa, tayari kwa kazi. Tukirudi kutoka wapi? Aliuliza Dennis kwa maki na mshangao, wakati mwenzie Mahazi alishangaa kimya kimya, maana hawakuwa na safari yoyote ya kikazi kwa leo. Bosi ameniagiza kwamba mkifika tu nendeni kwa muhasibu mkachukue fedha kwa ajili ya mafuta ya gari, kisha muende Kisarawe. Kuna Wahindi wanataka kujengewa ghorofa kule, mkaiangalie site maana ilipo na ziada ya malipo mtayapata huko huko. Janet aliwakabidhi namba za simu za hao Wahindi. Kikweli Dennis hakuwa na namna, ilibidi tu aifanye hiyo kazi, maana licha ya kuwa na ujuzi zaidi ya Mahazi ya kuseti majengo ya kinifu, pia ilipotokea kazi kama hiyo huwa analipwa pesa nyingi sana. Wakaondoka mara moja wakitumia gari la Mahazi, waliofia kutumia la Dennis kutokana na kukosa side mirror. Saa 2 kamili Jacqueline alikuwa amemaliza shughuli zake. Sasa alikuwa ametulia kwenye kochi, amewasha TV akiangalia habari za matukio na michezo. Alikuwa ameshafahamu jina yule kaka mlevi, ni baada tu ya kupekua na kuchunguza chumbani kwake kwa yule kijana mlevi. Alikuwa anaitwa Dennis Edgar Mbongo. Alijua kuhusu kazi yake kuwa ni msanifu wa majengo na mbunifu wa ramani za majengo aina zote. Kingine alichogundua ni kwamba mle ndani ya nyumba hapakuwa na dalili ya kuwa kuna mwanamke aliwahi kuishi. Jacqueline akiwa anaangalia TV mara ashusha na mlio wa simu yake, akatazama kwenye kioo. Baba, oh shit. Alikuwa amesahau kumpa ripoti ya asubuhi kama alivyoagizwa kufanya kila asubuhi. Halo, shikamoo baba, aliongea kwa utulivu Jacqueline mara tu baada ya kupokea simu. Marahaba mwanangu, naona leo umelala sana ugenini. Vipi, upo peke yako? Tofauti na alivyotegemea babake, aliongea taratibu na kwa upole sana. Ameenda kazini, nimebaki mwenyewe. Aliongea Jacqueline kwa sauti ya utulivu huku akiinuka na kuangalia nje ya dirisha. Okay, sikiliza maelekezo, kuna target imeonekana inabidi uifuatilie. Baba mtu aliongea na kuanza kutoa maelekezo. Saa 2:30 ndani ya kituo cha polisi, Inspector John David alikuwa amesimama mbele ya askari 10 wakiwa na vyeo mbalimbali, wakiwa wamejipanga mistari miwili, waliovalia mavazi tayari kimapambano na bunduki zao aina ya MCMG zikiwa mabegani mwao. Inspector Johnson David alipewa ripoti na askari mwenye cheo cha usajenti kuwa wote wapo na wapo tayari kwa kazi. Akaamuru waingie kwenye magari kisha uelekeo asubuhi ile ni kule Manzese yalipotokea mauaji ya mchungaji Rumba kwenye jengo la Kamanga Plaza. Kumbe baada ya kuwaza sana, Inspector Johnson David alikumbuka kuangalia CCTV kamera za jengo la pembeni na Kamanga Plaza iliyojulikana kama Mazao Building, ambalo muuaji wake alitumia kumtungua mchungaji. Safari ikaanza kuelekea Manzese. Saa 3 kasoro Jacqueline alikuwa njiani kwenye kituo cha daladala cha Kibamba njia panda ya shule, akisubiri mabasi aina ya Toyota Coaster yatokayo nje ya mji Kibaha, Chalinze mpaka Msata na Mkata, akiacha haisi ambazo hutumia muda mrefu kufika mjini. Kabla ya kuingia kwenye basi, alinunua gazeti moja kwenye meza ya wauza magazeti waliokuwepo eneo hilo la kituo cha daladala. Leo alikuwa amevalia gauni moja kubwa kama la jana, lakini hili lilikuwa jipya kidogo lililokuwa limeshonwa kwa kutumia kitenge.
Pia begani alitundika upande wa kanga na mwingine akawa ameufunga kiunoni. Kichwani mwake alikuwa amejifunga kilemba kikubwa cha upande mzima wa kanga na kumfanya azidi kuonekana mzuri zaidi. Leo Jacqueline hakuwa na begi jeusi, ila kama kawaida yake ndani ya gauni lake la kitenge alikuwa amevalia kaptula cha jinsi akiwa amening'iniza bastola yake yenye silencer na upande mwingine kisu kikali cha kijeshi, na haikuwa rahisi kabisa kumshtukia kutokana na kuzibwa na ukubwa wa hips na makalio yake ya kuvutia. Gari ilifika na Jacqueline akapanda akiwa na gazeti mkononi. Alifuata siti iliyokuwa wazi na kukaa, kisha akageuza gazeti lake ukurasa wa mbele kabisa. Kulikuwa na picha ya watu watatu na kichwa cha habari cha picha hiyo kilisema, viongozi wa dini watoa tamko la kifo cha mchungaji Chirumba. Akasoma maandishi chini ya picha ile, ni kweli iliwatambulisha watu wale kwenye picha. Jacqueline hakuwajali wale wengine, yeye alimjali wa katikati, maana wa kulia tayari alikuwa ameshakufa ni mchungaji Chirumba, na wa kushoto ni msaidizi wa mchungaji Kreo ambaye ndiye aliyekuwa amemkusudia katika ile picha, japo maelezo ya baba yake ni kwamba aende akamfuatilia apajue anapoishi, kisha ajue watu anaokutana nao, pengine angewajua wengine zaidi, kisha baada ya hapo ndiyo awe wa pili baada ya mchungaji Chirumba. Dennis na Mahazi tayari walikuwa Kisarawe kwenye site wakiseti jengo ambalo inabidi lijengwe mara hapo, ili wakaichagulia ramani moja kati ya nyingi zilizopo katika ofisi yao. Hawakutumia muda mrefu mara hapo wakakubaliana na wateja wao ambao waliwaelekeza kwamba waende Upanga, mtaa ambapo zipo ofisi za wateja wao, kwa ajili ya malipo ya ziada. Wakaingia kwenye gari na kuianza safari. Walitumia gari la Mahazi, gari la Dennis waliliacha ofisini kwa kuwa halina side mirror moja ambayo Dennis alipanga akishatoka Upanga akaichukua gari yake na akatafuta side mirror kwenye maduka ya spare za magari, kisha aelekee nyumbani akimwahi mgeni wake ambaye jana usiku alishindwa kuongea naye kutokana na kupitiwa na usingizi. Hivi Dennis, unajua kwamba jana imetokea mauaji mengine mitaa ya ile karibu na baa tulikuwa tumekaa jana usiku? Aliongea Mahazi, lakini Dennis hakushtuka. Ah, mbona mimi sikuona, au nilikuwa tungi sana nini? Aliuliza Dennis akitamani kumaliza mazungumzo mapema apate chakula na bia hata mbili hivi. Ah, mimi mwenyewe nimesikia asubuhi. Wengine wanasema ya kuwa demu sijui ni jini limeua watu watatu, yani midume kabisa na mapanga yao. Hapo Dennis akacheka sana kiasi cha kumshangaza Mahazi. Ina maana mimi naongea upuuzi? Aliuliza Mahazi kwa hamaki akionekana kukasilishwa sana kitendo cha Dennis kucheka namna ile. Hilo ni kwa ninyi wazinzi. Wewe unadhani kwamba majini yanapendaga walevi? Hapo wote wakacheka huku safari ikiendelea. Upande wa Inspector Johnson David alikuwa mbele ya kompyuta za chumba cha usalama cha jengo la mazao akiangalia sana watu waliokuwa wanaingiana kutoka ndani ya jengo hilo jana. Muda ambao mauaji yalitokea baada ya kupitia HDD za kompyuta zinazoendesha kamera za usalama kwenye lile jengo, ni kwa muda mrefu sana hakuna alichokiona zaidi ya msichana mmoja aliyevalia gauni chakavu huku amebeba sahani mbili za chakula na begi dogo jeusi kwa pani, lakini hakujua alikuwa anaelekea wapi zaidi ya kumwona akirudi nje akiwa na sahani tupu. Hapo inspekta akatia shaka kidogo juu ya yule dada, maana alificha sura yake isionekane kwenye kamera. Ongeza ni mtu ambaye alijua uwepo wa kamera zile pale ndani ya jengo lile. Ila muonekano ule dada wa kifukara ukamfanya ayapotezee yale mawazo yake ya kumtilia mashaka. Akaona bora aende hospitali ya Muhimbili ambako mwili wa marehemu Chilumba na wale vijana watatu ulikuwa umehifadhiwa. Japo miili ya wale vijana wabakaji haikuwa muhimu kwake, ilihifadhiwa hapo kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kusubiri mazishi. Na yeye aliamua kwenda kupata ripoti ya madaktari maalum kutoka jeshi la polisi. Baada ya kushuka kutoka kwenye daraja la kituo cha Buguruni Lozana, Jacqueline akaanza kutembea kuelekea kanisani kwenye msiba wa mchungaji Chilumba. Akatoa simu yake na kumpigia baba yake ambaye alimweleza kuwa ameshalipata gazeti na sasa anaelekea msibani. Ile anahamaki akashangaa simu yake imekwapuliwa na kijana mmoja ambaye alitimua mbio na kutimua mbio. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla sana kama kipanga anavyopitia kifaranga cha kuku, huku yule kijana akifuatiwa na mwenzie na sasa wakawa wawili. Hapo Jacqueline akatabasamu pasipo kupiga kelele ya mwizi, kama wanavyofanya watu wengine wanapoibiwa. Akatazama kushoto na kulia, akaona watu wachache tu wakimtazama bila msaada wote. Hapo Jacqueline akainama na kushikilia gauni lake kwa chini, akainua gauni lake na kulishikia kwa juu na kuanza kuwakimbilia wale wezi, kwani aliangalia mbio za wale vijana akaona zipo ndani ya uwezo wake. We dada, usiwafuate wewe! Zilisikia sauti za watu wakimtazalisha Jacqueline kuwa asiwafuate wale vijana ambao walikimbia mbio na kuingia kwenye vichochoro vya hapa Buguruni upande wa kwa mzee Marapa, wakidai itakuwa ni hatari sana kwake. Vijana hawa wenye muonekano wa kudhoofu kwa matumizi ya mihadarati walikimbia na kwenda kutokea kwenye uzio wa nyumba moja kubwa ambayo ilikuwa ni chakavu, na hapo waliingia kwa fujo na kuwashtua wenzao watatu waliokuwa wanatumia madawa kulevya, wengine wakichoma kwa sindano na wengine walikuwa na misokoto ya bangi mdomoni. Oya wana, vipi bwana mnatukata stimu hapa? Mnakuja mbio? Aliongea mmoja kwa sauti ya kilevi akiwaraumu wenzake kwa kuharibia starehe yake, lakini alipoona akiwa ameshika simu nzuri alichanua tabasamu la kilegevu utazani anayesinzia. Oya, wapi tena mmeitoa imali mpya kabisa yani? Aliuliza yule aliyekuwa na walaumu wenzake mwanzo, na ndiye alionekana kwamba wao pale katika kile kilinge, huku akinyosha mkono ili apewe ile simu. Kuna demu mmoja hivi alikuwa na mbora mbora hapo mtaa wakati. Hakuwahi kumaliza maneno yale, yule aliyeshika simu akashituliwa na sauti ya kike kutoka nyuma yake. Ni mimi hapa. Wote waligeuka kwa mshtuko baada ya kusikia sauti ya kike nyororo, na hapo wote watano wakatabasamu wakiamini wamepata kitu cha bure. Oye, sikilizeni wanangu. Hapa mimi mwenyewe nakuwa wa kwanza, alafu nyie hebu msiacheni kwanza. Maneno hayo Jacqueline aliyasikia na kuzidi kumtia hasira. Wale vijana ambao kwa sasa walishafikia idadi ya watano walishuhudia yule dada mrembo sana akifunua gauni lake na wao kuliona paja lake laini lililonona na kuwafanya dudu zao zisisimke na kuanza kusimama tayari kwa kazi ya kutafuna kitumbua. Kwa kitendo kile vijana walizani ya kuwa msichana mrembo ameamua kuwapa kitumbua kwa hiari yake mwenyewe, lakini walishangaa kuona akiibuka na kisu. Wasalimieni kuzimu. Ilikuwa ni sauti moja ya kutisha kutoka kwa mrembo huyo. Kumbe tukio lile la yule dada kuwakimbilia wale wezi lilionekana na watu pale mtaa wa Rozana. Kuna baadhi ya wananchi wakaonelea kwamba waende kufuatilia ile tukio, lakini kutokana na sifa za kutisha za wale vijana wakashindwa kwenda kuwafuatilia. Watu wakiwa wamejikusanya kikundi bado wakijadiliana la kufanya, mara wakamuona mmoja kati ya wale vibaka maarufu wa lile chimbo akija mara waliposimama wao, huku akiwa amejishika tumboni kwa mikono yake miwili iliyoloa damu. Wakamshangaa akizidi kuwasogelea kwa mwendo wa kidhaifu sana, akionyesha kuwa amezidiwa na maumivu makali sana. Lakini alipowakaribia wakamuona akizidiwa na maumivu na kujibwaga chini, huku akiachia mikono yake aliyokuwa ameshikilia kwenye tumbo. Hapo watu wakapiga kelele za uoga na kutawanyika, wakiwaacha watu wachache wenye roho ngumu wakishuhudia tumbo la yule kibaka teja likiwa wazi kabisa na kuruhusu utumbo wa kijana huyu kutawanyika kama mbuzi aliyepasuliwa. Dakika chache baadaye polisi walishafika mara pale na kuulizia kilichotokea. Wakaelezwa jinsi tukio hilo lilivyokuwa. Mara moja polisi wakaelekea kule alikotokea yule kibaka kwa kufuata michirizi ya damu, wakiamini ya kuwa watamkuta huyu mwanamke aliyekuwa akiwakimbiza, huku wakiunganisha tukio la mauaji ya jana usiku Manzese. Lakini walipofika eneo la tukio walistaajabu walichokikuta. Walikuta miili ya vibaka wanne ikiwa imelala kwenye madimbwi ya damu, huku majeraha makubwa shingoni mwao yakionekana kwa uwazi kabisa. Tayari walikuwa wameshakufa na muuaji hakuonekana. Sasa sikiliza, huyu dada ametumwa kwenda kufanya mauaji ya watu sita, lakini mpaka sasa amefanikisha kumuua mmoja kati ya wale sita. Lakini waliomsindikiza huyo mmoja, kumbuka ni vijana watatu kule guest waliuawa na huyu dada, lakini mara hii ameua watu wengine watano maraba. Tayari wameshapotea watu 8 baada ya kumuua mmoja. Swali ni je, mpaka anakamilisha hao watu sita atakuwa ameua watu wangapi? Mimi Director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 kujua story iliendelea vipi. Tukutane katika sehemu ijayo.